Niliweza kuwajuza kuhusiana na wanafunzi ambao walitia fora kwenye kutoka janibu nyingine za hapa Kenya, wengi wakiwa wanatoka maeneo ya Nairobi. Wale ni wanafunzi ambao, msikilizaji, hata hatuwafahamu, tunaona tu kwa magazeti, ila hapa kwenye studio tunao wale ambao wame fanya vyema zaidi hapa Kuria Region, msikilizaji, na tuko nao kwenye studio. Kwa hivyo karibu sana kwenye mjadala huu, unaweza ukatufuatilia pia kupitia Pure Africa TV, msikilizaji, utakuwa unatupata pale asubuhi hii ya leo. Kwa wale wa Facebook, utaingia pale Facebook Pure Africa Radio 88.7 FM, like ile page, comment, na mimi nitakuwa ninasoma comment yako, na kama utakuwa unataka kumpa hongera mwanafunzi ambaye tuko naye kwenye studio kwa sasa hivi, nambari ya simu ni 0718727035. Kwa hivyo moja kwa moja tuende kwenye wageni wetu siku hii ya leo. Karibuni sana wageni. Karibuni Pure Africa. Kwa kawaida huwa ni furaha na fahari kuu tunapokuwa na nyinyi hapa jamani, huwa tunahisi vizuri sana tunapotembelewa na wageni. Karibu sana, mjisikie nyumbani. Tuanze na wewe mwanafunzi, manake wewe ndio umesababisha tukawa hapa siku hii ya leo. Jina lako nani? Umetokea shule gani? Karibu.
Kwa majina ni Lucy Chacha, nimetoka katika shule ya Mokoro, niliweza kupata alama ya 405. Hizo ni alama ambazo sikuwa nazitarajia, lakini namshukuru Mungu kwa kuwa aliniwezesha nikazipata.
Hongera sana binti. Msikilizaji, umesema umepata alama 405.
Ndio.
Aha, 405. Kwa hivyo pia sisi hapa msikilizaji Kuria Region tunayo 400 ambayo tumekuwa tukisikia tu na kusoma kwenye gazeti. Ndio hii hapa inaongea live msikilizaji, kutoka shule ya msingi Momokoro Academy. Samahani, ni shule ya msingi ndio, lakini ni Academy, The Giant Momokoro Academy. Mimi tangu niingie maeneo haya msikilizaji, nimekuwa nikisikia shule hii kwa sana. Nimefurahi kwamba siku ya leo napatana na wao. Kwa hiyo huyo ni mwanafunzi. Unasema kwamba hukutarajia kupata alama hizo. Binti, ulikuwa umetarajia kupata alama ngapi?
Venye niliona ati mwanafunzi wa kwanza alikuwa na 428, nilikuwa natarajia kama ningekuwa na 390 na kitu.
Ulitarajia kwamba ungekuwa na 390 kulingana na namna ambavyo matokeo yalikuwa yametokea. Somo lako bora zaidi lilikuwa somo lipi?
Somo la hesabu.
Somo la hesabu. Aha, msikilizaji, na huyu ni binti, ni msichana. Mmesikia wasichana hapo nje. Huyu ni binti na her best subject ni hesabu. Mimi nilitarajia aseme Kiingereza ama Kiswahili ama social studies. Na ni hesabu. Hongera sana. Aha, huenda siku za usoni ama tusikwenda hapo kwanza. Shule ambayo unatazamia ama ungetamani sana kwamba uweze kupata nafasi ni shule gani ile?
Ningetamani sana kwenda katika shule ya Kenya High School.
Wow, kila laheri Kenya High School, vizuri. Aya, kisha taaluma ambayo umeitamani tangu ukiwa mtoto.
Nimetamani kuwa daktari.
Vizuri sana. Kwa nini daktari?
Kwa sababu ninapoona kwenye televisheni watu ni wagonjwa sana. Ningetamani kuwa daktari ndio niweze kuwasaidia kuwatibu.
Hongera. Napenda sababu yako. Anasema kwamba msikilizaji, yeye angependa kuwa daktari kisa na maana anaona namna ambavyo wagonjwa wanateseka magonjwa mbalimbali. Mara nyingi watoto wetu msikilizaji, tunawajenga kwa ule msingi kwamba wachague taaluma kwa kuangalia hela. La hasha, mtoto achague taaluma kwa kuangalia namna ama hali ya ile kazi. Asante sana binti. Na pamoja na kupita na pamoja na kuwa unapania kuwa daktari, ni mambo yepi mengine ambayo huwa unapenda kufanya? Mambo ya kama co-curricular, manake mara nyingi huwezi ukasema kwamba pale shuleni ulikuwa unapenda kusoma tu. Bila shaka kuna kitu kingine cha ziada ambacho unakipenda. Nini hicho?
Nilikuwa napenda sana kucheza mpira wa kandanda.
Wow, mpira wa kandanda. Hongera msichana na asante sana msikilizaji. Pia tuko na wazazi hapa studio, kwenye runinga, kwenye magazeti ulikuwa unaona wengine wakiwabeba watoto wao wakisherehekea. Kwa hivyo tutakuwa tunapata kusikia kutoka kwa wazazi. Karibuni sana wazazi, karibuni Pure Africa. Kwa hivyo tutaanza na mama. Karibu mam, tuambie jina lako.
Kwa majina mi naitwa Helen Mwita, mkaaji wa Kehancha. Ndio.
Karibu sana Helen. How do you feel? Unahisi vipi? Mtoto wako amepata 405. Ningekuwa wewe ni kama ningekuwa nimeruka nimefika sijui wapi. Unahisi vipi?
Kama mama mzazi, mi nimesikia vizuri sana, nimesikia vizuri sana na nimeshukuru Mungu kwa maana amejibu maombi yetu. Maombi yetu ndio yamefanya haya yote yameweza kutimia na ndoto yetu ya kupata hiyo shule ya Kenya High imetimia. So tunashukuru Mungu sana.
Kwa hivyo hebu tupe safari ya huyu binti yako, namna ambavyo umeanza naye shule, namna ameingia akiwa chekechea akaendelea hadi mahali ambapo amefika, ili mzazi mwingine aweze kujifunza kutoka kwake. Amekuwa mtoto wa namna gani?
Mtoto huyu wangu alipoanza kutoka shule ya chekechea, nimemulea, nimekaa karibu sana na walimu. Wakati wetu tulikuwa tunapeleka mtoto akiwa anaingia baby. Ukitoka baby tulikuwa tunaingia class ingine inaitwa pre-unit, I think pre-unit. So katika hizo steps zote asikukuwa rahisi. Akuja graduate aingie class 1 haikuwa rahisi. Lazima kila wakati ukaribie walimu wa mtoto, ujue ako namna gani shuleni, ameshindaje hiyo siku. Mtihani unapofanyika lazima ufike uone mwalimu wakati wafanya kitu inaitwa CATs. Mtihani wanapofanya lazima ukaribie mwalimu, ujue hii subject ya mathematics ilikuwa aje, hii subject ya sciences ilikuwa aje, social nayo ilikuwa namna gani. Mwalimu atakwambia kwamba huyu mtoto wako ako chini kidogo kwa mathematics, nunua kitabu hiki. Unaenda kwa bookshop, kuna bookshop vizuri sana hapa Kehancha, unazinunua, unapea mtoto. Mami, umeona hii kitabu? Hii ndio mwalimu alisema hii ndio mzuri kwetu. Pitia hiyo kitabu alafu itakusaidia. Anapoenda na hiyo kitabu, marks inaongezeka. Mwanzo mwanzo msichana wangu huyu alikuwa anakuwa position 11.
11.
Yes. Position 11, unarudi amefika position 10, ana maintainia hapo. Kidogo kidogo tumeng'ang'ana tena tumesonga tumefika position 9. So namba ambayo tulikalia kutoka class 1 mpaka class 6 ni position 8. So shule ambayo tulikuwa tunasomea wakati huo ilikuwa shule inaitwa Bukuria School. Hapo ndio nikaona wacha nipeleke mtoto Momokoro, maana first born yetu alisomea Momokoro, akafaulu akapata 397 marks, akaenda national school. So nikaona watoto hawa ni mzuri nipeleke Momokoro. Nilipofika Momokoro, mtindo wangu uliendelea vile vile, kuongea na walimu kwa kila subject. So hivyo ndivyo niliweza kufanikisha na nikaleta msichana wangu karibu. Nikamwambia I was once a student and nikawa nampeleka kwa kila subject. So tukifanya naye hiyo topic, kama ni sciences, kama ni mathematics, unapata ile yenye nimemfunza ndiye ameshika zaidi.
Wow.
Anatumia hiyo mbinu shuleni na nilistukia amefika position 5 akiwa ameingia class 6 Momokoro. Class 7 nikastukia amefika number 4.
Ehe.
Class 8 sasa akamaintainia number 2, number 3, number 2 mpaka vile mtihani wake wa class 8 ilifanyika. Sisi kama wazazi hatukuamini anaweza kuwa kiongozi katika hiyo shule.
Wow.
Hatukutarajia hata.
Wow.
Lakini tunashukuru Mungu maana alitufanikisha. We are really grateful na tunashukuru Mungu sana.
Kabisa.
Yes.
Msikilizaji, natumai unasikia such an inspiring story. Huyu binti simulizi yake tangu wakati alipoanza elimu, msikilizaji, ni ya kutia moyo. Hebu angalia hiyo consistency, namna ambavyo ameanza na akaendelea, halafu mara ya mwisho kabisa ule mtihani wa mwisho ndio anaibuka mshindi, msikilizaji. Ina maana kwamba kama una mtoto wako ambaye yuko darasa la 5, darasa kama anakuwa namba 8, 9, 10, 15 hapo, ina maana kwamba ukimng'ang'ania namna ambavyo mama huyu ametembea na mtoto wake, hatimaye mtoto atatoka na matokeo mazuri zaidi. Namuona pia baba mzazi, nitampa nafasi. Karibu sana baba. Karibu na asante kwa kuandamana na mwanao, utakuwa unawakilisha wazazi wa kiume. Karibu, jitambulishe tafadhali.
Asante sana. Kwa majina naitwa Peter Mwita Kisabo. Mimi ni mkaaji wa hapa Kehancha, ingawaje nyumbani kabisa ni pande ya Bwerege, sehemu ya Itongo, huko ndiko nyumbani. Asante kunikaribisha katika studio yenu hii. Nina furaha kwanza sababu mtoto wetu ametufanya tukafika katika hii studio kwa matokeo mazuri ambayo ameyapata. Mwanzo kabisa ni kutoa shukurani kwake, zaidi ya yote tumsifie Mwenyezi Mungu kwa kumpa hekima na afya njema wakati wa mtihani, na ndipo tokosa tukapata matokeo mazuri. Cha msingi kwanza pia ni kutoa shukurani kwa shule ya Momokoro. Imetukuzia watoto kwa njia ambayo ni nzuri. Hiyo ni heko kwa mkurugenzi wa shule na walimu ambao wamekuwa karibu sana kwa wanafunzi hawa. Pia sisi kama wazazi nitasema ilikuwa ni lengo letu kwa mtoto wetu huyu afaulu kwa njia ambayo ilikuwa ni nzuri, na tunashukuru sana tumemweka karibu tangu alipoanza tukimlea akiwa mdogo hadi wakati huu ambapo sasa ametimia anafanya mtihani. Tumekuwa tukimsaidia na ninachofurahia ni ile discipline. And I think that is the most paramount thing ambayo husaidia sana mwanafunzi katika masomo yake.
Ndiyo, nidhamu.
Discipline, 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 nidhamu. Ndicho kitu cha msingi, iwe ni shuleni awe nyumbani, hilo ndilo jambo la muhimu sana kwa mwanafunzi yeyote. Msichana huyu ambaye amekaa kwetu hapa, hakika sidhani hata walimu wake wako hapa, nina hakika atatoa ushuhuda kuwa ni mtoto mwenye ako na discipline, nidhamu ya hali ya juu, na ni mtoto yule ambao ukimwelekeza kwamba afanye kitu fulani, ameona kuna kosa fulani, lazima atalitii na atatia na atafanya. Amekuwa progressively, amekuwa akiimprove. Na mimi wakati ya mwisho nakumbuka tukifanya maombi yake wakati anapoenda kukalia mtihani, tuliketi na yeye tukamuongelesha, tukamwambia everything is possible, hakuna ambalo haliwezekani as long as you una maintain top 10, marks yako inapita 390, kwa sababu mtihani zake zote tulikuwa tunaangalia progressively. Me, I was rest assured she was supposed to score more than 400 marks. That one I was assured. Though sikuwa ninajua ni mia ngapi, ni 400 na kitu na ngapi. But I remember even talking with the head teacher, nikamwambia huyu ninahakikishia atapata alama 400 na kitu. And we thank God. Hii ilikuwa ni furaha wakati tumepigiwa simu kwamba mtoto wetu ndio ameongoza kwa shule. Hata tulishangaa kwa sababu kuna kijana najua na namtakia kila laheri, lakini sehemu hii ya Kuria I think ni changamoto. I think it is now time for the organization to come up for the girl child. Big organizations, the Equities, the Safaricoms, I think that is now the right time because the county government itself ni wakati mzuri sasa wa nafasi ya kupata mtoto msichana ili aweze kukuzwa kwa njia ambayo wawe mfano na kielelezo kizuri, kwa sababu wametuonyesha sifa nzuri kwamba pia mtoto msichana anaweza.
Kabisa.
Anaweza.
Akipewa nafasi sawa na mvulana anaweza. Asante sana baba. Msikilizaji, mimi nimempenda huyu mzazi. Now that is what we call a father. Mmesikia namna ambavyo amezungumza. Kuna jambo moja amesema kwamba yeye alikuwa na uhakika kabisa kwamba mtoto wake angepata alama 400. A father katika familia tunasema kwamba yeye ni a prophet. That is one of the 4 P's of a father in a home. Tuko na 4, nitakwambia tu moja kulingana na kile ambacho amesema. Baba ndiye ambaye ana maono ya familia yake na ana maono ya mtoto wake. Sasa hebu angalia huyu baba. Yeye mwenyewe alikuwa tayari ameshamuona mtoto wake kwamba amepata alama 400.
Na huyu mtoto bila shaka amepata. We baba ambaye uko hapo sasa hivi unalalamika, mtoto wangu amepata alama 200, sijui amepata 100, sijui amepata 320, sijui angepata ngapi. Wewe ulikuwa umemuonea nini huyo mtoto wako? Asante sana baba. Halafu nataka uzungumzie swala hili. Wewe kama baba, ulifanya jukumu gani ama what role did you play kwa huyu mtoto? Kwa sababu mama tumesikia yeye amesema alikuwa anatembea naye, alikuwa anafuatilia. Kwa hivyo ni mama pekee alikuwa anafuatilia ama pia wewe ulikuwepo? Manake mara nyingi tukienda shuleni tunakuta idadi ya kina mama ni kubwa kushinda ya akina baba. Akina baba mara nyingi hao ili mradi wametoa pesa tu, ameitishwa sijui pesa, ameitishwa vitabu, hivyo vitu, yeye haonekani kabisa, na hata huwa hajui mtoto amepata alama ngapi. Yeye ataulizia tu pale mwisho, amepata ngapi, na ni maybe hata ni third term, huku kwingine hajali amepata nini. Alafu akina baba wengi hawaonekani yani kuhusika sana, yani hawajali vile, wanajua tu mi mradi nimelipa tu karo, si yeye atapita tu. Sasa wewe kama baba, what role kabisa ambayo wewe uliplay ambayo unaweza ukafunza akina baba wengine pale nje?
Asante. Nafikiria kwangu hapo mimi nitasema kwamba as a father you play a very big role kwa jinsi watoto wako wanavyokuwa. You must always lead from the front. Wewe kama mimi nikiwa kama mzazi, siku zote watoto wangu wote huwa nawaweka pamoja, tunakaa tunaongelea mambo ya masomo yao progressively. Shule ikifungwa lazima alete matokeo, tukae pale tujadilie, mbona hapa leo imeenda hivi, mbona hapa leo tumeenda hivi, sababu changamoto zipo kwa masomo. So mimi ile kitu nahimiza na ambalo role ambayo nimeplay kwa watoto wangu ni ile moja kwamba kila siku whenever there's a meeting ya shule, wazazi wameitwa, unless nimeshikika kikazi ile ambapo siwezi, lakini kama mzazi, kama sipo mama atakuwa, na kama kuna uwezekano wote wawili lazima tukae pale, sababu watoto hao wanatuhitaji. Lazima tuwe pamoja pale so that you bring them together, ndio waweze kujua kwamba kweli mzazi anatukuza kwa njia ile ambaye inatakikana, sababu mzazi lazima ukae karibu na mtoto wako, umkuze kwa njia ile ambayo inatakikana. Hivyo mimi kwangu personally, entirely with my family, tumekaa na watoto wetu kwa njia ambayo ni nzuri, ambayo tunawafika karibu kwa ukaribu sana, ambapo na tunafurahia sababu tunaona ndoto zao wanaendeleza kuzitimiza. Yes.
Asante sana. Nitakuwa narejea kwenu hapo baadaye. Twende kwa wale ambao wametoka shuleni, mwalimu na mwenzake. Kwa hivyo karibuni, mtajitambulisha kwa usikilizaji, halafu tutaanza na wewe mwalimu. Karibuni.
Asante sana. Kwa majina naitwa Bwana Sinyai Leteipa. Mimi ndio mwalimu mkuu shuleni Momokoro, na tumeandamana na mwenzangu ambaye anasimamia mkurugenzi wa shule.
Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Nyanega Rioba kutoka Momokoro. Mimi ni mhasibu wa bursar.
Wewe umekuja kwa niaba ya mkurugenzi.
Nimekuja kwa niaba ya mkurugenzi.
Ehe. Ndio, asante. Karibu sana. Kwa hivyo kwako wewe mwalimu mkuu, hongera kwanza, hongera kwa matokeo mazuri. Kwa hivyo labda utujuze kwa kijumla kabisa, Momokoro Academy mumefanyaje kwa mtihani huu? Tumekuwa tukionaona tu kwenye mtandao, tumekuwa tukisikia kutoka kwa watu, ila wewe leo upo hapa. Kwa hivyo tunasema tusiandike kwa mate na wino upo. Hebu tujuze matokeo kamili ya Momokoro Academy.
Kweli matokeo ya Momokoro ni matokeo nzuri sana. Tumekuwa tukifanya vyema hapo awali miaka za baadaye kama mwaka uliopita, na pia mwaka huu pia wamefanya vizuri. Mtoto wa kwanza ambaye tuko naye hapa anaitwa Lucy Chacha aliweza kupata alama 405, na mtoto wa mwisho akapata alama 337. Kwa jumla tulikuwa na mean score ya 385 ambayo ni mean score nzuri sana, tumefurahia.
Unasema mean score ilikuwa 300 85, 385.
85. 385. Ukiangalia huku ni Kuria, mahali ambapo sana sana girl child Exposed to many challenges, but ukiangalia Momokoro wasichana waliweza kufanya vizuri sana. Jumla ya wasichana 18 waliweza kupata alama 370 kwenda juu.
Wow.
Wote. Wa chini kabisa ni 370 kwenda juu. Kwa hivyo walifanya vizuri. Kwa jumla tulikuwa na wanafunzi 41. Kwa hivyo wengine walibaki ni wavulana. Hata huyu wa mwisho alikuwa mvulana. Kwa hivyo walifanya vizuri watoto wetu. Na pia somo ile ambayo ilifanya vizuri ni somo la hisabati.
Wow.
Ya ambayo umesikia Lucy mwenyewe amesema ni best subject ya kwake.
Aha, kwa hivyo kwa masomo umesema kwamba best ilikuwa hesabu, alafu na gani nyingine?
Social studies ndio ilifuatia. Kiingereza, alafu Kiswahili.
Alafu sasa ile ya mwisho Kiswahili ndio ilikuwa ya mwisho.
Kiswahili ndio ilikuwa ya mwisho.
Na hapa sisi ndio Waswahili, eh? Kule nje tunaaminika sana kwamba wale watu ambao wanatoka karibu Tanzania hao ndio wanajua Kiswahili vizuri. Aha, sawa, nitarejea kwako pia baadaye. Karibu ambaye umesimamia, umekuja kumwakilisha mkurugenzi wa shule. Karibu sana. Kwa hivyo sijui wewe una yepi ya kuzungumza kwa ujumla kuhusiana na Momokoro Academy. Mumeipanga pangaje ile shule kiasi kwamba nyinyi mmekuwa mkitoa matokeo mazuri kwa muda mrefu sana? Yaani nyinyi hata hamchoki, alafu mumemaliza vizuri. Hii ilikuwa mara ya mwisho, ni mara ya mwisho kufanya KCPE, na kwa miaka ambayo imepita mumedominate kweli kweli. Ehe, siri ni gani?
Asante sana kwa nafasi hii. Siri kuu Momokoro ni maombi. Sisi ni watu ambao tunamwamini Mwenyezi Mungu na kwa kweli tunaona anazidi kutendea mazuri. Kwa miaka zaidi ya miaka 10 tumekuwa tukifanya vizuri. Tena zaidi, tena zaidi sana. Pia pili, walimu wetu ni walimu kwa kweli ambao wanajitambua. Wakiingia darasani wanafanya kazi nzuri sana. Ni ile mahusiano kati ya walimu na wanafunzi wetu, mahusiano mazuri. Wanaleta wanafunzi karibu. Kwa maana vile mtoto endapo ana changamoto yoyote huwa ako close sana na mwalimu wake, atamweleza hapa sijaelewa hili, sijalifahamu, anazidi kufafanuliwa. Tatu, wazazi wetu pia ni wazazi ambao huwa wanawajibika vizuri sana upande wa kulipa ada, so wanafanya mambo ya shule yanaendelea vizuri sana.
Asante. Nirudi kwako mwalimu mkuu. Mwaka huu umekuwa na mean score ya 385. Sijui kama unaweza kutueleza hapo nyuma mlikuwa mnafanyaje?
Hapo nyuma tumekuwa tukifanya vizuri. Kweli mimi ya mwaka huu imetuua moyo kidogo kuliko ya mwaka uliopita. Mwaka uliopita tulikuwa na mean ya 396.
Wow.
Na ukikumbuka vizuri mwanafunzi ambaye alikuwa wa kwanza Kenya mzima alikuwa na marks 431. Aliyefuata alikuwa na 429. Kuna kijana ambaye alikuwa anaitwa Julius Chacha. Huyo alikuwa mwanafunzi kutoka Momokoro.
Tunamkumbuka.
Tunamkumbuka vizuri. So tumekuwa tukifanya vizuri. Hatuwezi sema kwamba pia hii ni mbaya, hii ni ile ambayo Mwenyezi Mungu alitupea kama Momokoro siku ya leo. Kwa hivyo tumekuwa tukiperform vizuri na ni kama Mungu ameamua kutubariki. Ukiona Julius Chacha, ukiangalia tuko na Lucy Chacha. Hawa Chacha ni kama wanafanya mambo.
Jina la baraka hilo.
Jina la baraka.
Halafu sijui kwako wewe kama mwalimu unaweza ukasema ni nini ambacho kimechangia kwamba matokeo ya mwaka huu yameshuka chini kidogo, manake si nyinyi tu, matokeo kwa taifa nzima kwa jumla mwaka huu yameenda chini kidogo. Sasa kwako wewe kama mwalimu Unaweza ukasema ni jambo gani ambalo limesababisha hali ikawa hivyo? Je, ni wanafunzi huenda shuleni mitihani ilikuwa migumu kidogo kwao, ama ni pale kwenye kustandardize mitihani? Manake kuna wengine wanasema alama zilifaa kuwa hivi lakini bwana zimekuwa hivi. Wakati mwingine huwa kuna wale ambao wanasahihisha kabla mtihani wenyewe uje, kuna namna ambavyo wameambia watoto waandike, alafu baadaye wanaweza kusahihisha. Kwa hivyo wanajua kwamba huyu mtoto anafaa kupata alama fulani. Alafu baadaye sasa matokeo yakija yale sasa ambayo yametoka kwenye KNEC, unakuta alifaa, wewe mwalimu ulijua huyu atapata 90 lakini amepata 70. Je, ni ukweli mambo kama hayo huchangia kuteremka kwa matokeo ama kuna maswala mengine mengi?
Asante. Mambo ni mengi yamesemwa yamechangia watoto kuanguka, lakini kulingana na mimi upande wangu, mtihani wenyewe ulikuwa mgumu. Mtihani haukuwa rahisi. Pia tukumbuke mtihani, watoto wakienda kwa mtihani, mtihani huwa wanakutana na nyuso mpya ambao wanawalinda. Kwa hivyo kuna ile kustuka kwa wanafunzi. Pia kuna wale wanafunzi ambao walijiamini zaidi, wakaona mtihani ni rahisi kwao, ikabidi waanguke. Ukikuja upande wa composition, ukiangalia composition ambao wanafunzi walipewa, mwanafunzi kama hakuwa mwerevu, hakuchukua muda wake kusoma aelewe, angeandika kitu ambacho hakifai. Ile term ambayo alitumia unusually happy, mtoto angeelewa, anaona is it a sad story because it's unusual happiness. So ukiangalia pia mtihani iko na changamoto yake. Pia tukikuja upande wa standardization, sitarajii kama kuna mtu pale alienda kukaa akaona wacha afanye standardization, hii ni kitinda mimba cha 844, akiharibia mtoto maisha ataenda wapi? Nafikiri watoto walipewa haki yao, tukubaliane na hii matokeo ile.